Hivi karibuni kumekuwa kuna story mbalimbali zikiendelea na inasemekana kwamba Zuchu pamoja na Tanasha Donna sasa hivi hawaivi na hawapatani kabisa. Hii yote ni baada ya Nandy kukutana na Tanasha Donna siku kama mbili zilizopita. Tumejionea picha pamoja na video nzuri kabisa zikionyesha Nandy pamoja na Tanasha Donna wakila bata na wanaenjoy vizuri kabisa. Lakini cha kushangaza zaidi, kuna kitendo ambacho Zuchu alikifanya na Watanzania wakahisi kama huenda Zuchu hakupendezwa na kitendo cha Nandy pamoja na Tanasha Donna kuonana. Hiyo ikapelekea kuonekana kama Zuchu ana chuki dhidi ya Tanasha Donna. Sasa kuna jambo ambalo Tanasha amelifanya leo, ni kama amemjibu Zuchu, kwa sababu kuanzia siku ya juzi ni story ambazo zinaongelewa sana. Watu wengi wanasema Zuchu inakuwaje unamchukia Tanasha Donna, au kwa sababu ndiye mtu ambaye ulimrithi kutoka kwa Diamond Platnumz. Kwa sababu kama unakumbuka vizuri, baada tu ya Diamond Platnumz kuachana na Tanasha Donna, ndipo ambapo Diamond Platnumz akaanza mahusiano na Zuchu. Diamond na Tanasha Donna waliachana 2020, lakini Diamond na Zuchu wameanza mahusiano yao 2021. Hivyo Zuchu anasemekana kuwa ni mrithi halali kabisa wa Tanasha Donna. Sasa hapo lazima kuwe kuna chuki kati ya Zuchu pamoja na Tanasha Donna, na leo hii kuna jambo ambalo Tanasha amelifanya, ni kama amemjibu Zuchu. Mara kwa mara Tanasha sifa yake kubwa na sifa yake moja ni kwamba ni mtu ambaye hapendi kurushiana maneno mtandaoni. Tanasha Donna kipindi kile alivyokuwa katika mahusiano na Diamond Platnumz alikuwa harushiani wala hajibizani na mwanamke yeyote. Kwa mfano Zari alikuwa bado anamchokoza Tanasha, lakini Tanasha alikuwa ametulia na alikuwa si mtu wa kurusha maneno kwa Zari the Boss Lady. Hili ni jambo ambalo watu wengi wakaanza kumsifia Tanasha Donna kwamba ni mwanamke mzuri, ni mwanamke ambaye hapendi ugomvi. Lakini sasa hivi huenda Tanasha amevumilia, amechoka na akaona liwalo na liwe aweze kumjibu Zuchu. Kuanzia juzi watu wakaanza kuhisi kwamba huenda Zuchu ana bifu na Tanasha Donna na vitu kama hivyo. Sasa jana kupitia Instagram kuna clip moja ambayo Tanasha ameiposti, na hii clip moja kwa moja ni ujumbe kwa Zuchu. Hii clip inamuonesha mchekeshaji kutoka Kenya anasema kwamba mimi sina ugomvi na wewe, wewe unagombana mwenyewe, kwamba mimi siwezi kutenga muda wangu na kuwa na ugomvi na wewe hata siku moja. Tambua kwamba mimi sigombani, lakini zaidi zaidi wewe unagombana na wewe mwenyewe. Hiyo ni maana ya clip ambayo Tanasha Donna ameipost kupitia Instagram, akimaanisha kwamba yeye hawezi kugombana na Zuchu. Kama Zuchu anahisi kama ana ugomvi na Tanasha Donna, basi Zuchu anajidanganya kwelikweli, kwa sababu muda huo Tanasha Donna hana, na anasema kwamba akumbuke kwamba huo ni ugomvi wa Zuchu mwenyewe, yeye hawezi kuwa na muda wa kugombana na Zuchu. Hilo ni jambo ambalo Tanasha ameliposti, na moja kwa moja watu wanasema kwamba huo ni ujumbe direct kabisa ambao unaenda kwa Zuchu, kwa sababu mpaka sasa hivi inasemekana kwamba Zuchu anahisi kama ana ugomvi na Tanasha Donna, lakini Tanasha anasema yeye hajawahi kujifikiria wala hawezi kupoteza muda wake kuwa na ugomvi na mtu. Ugomvi huo ni wa Zuchu mwenyewe. Kama kugombana basi Zuchu hagombane yeye kama yeye, lakini kwa Tanasha Donna amegonga mwamba. Hilo ndio jambo ambalo linahisiwa Tanasha Donna kwamba amelifanya, na amelifanya hili ili tu moja kwa moja kumtumia ujumbe huu Zuchu kwamba Zuchu kama anajidanganya au kama amekaa na kuwaza kwamba ana ugomvi na Tanasha Donna, basi ajue tu kwamba Tanasha Donna hawezi kuwa na ugomvi naye. Lakini pia Tanasha Donna anamwambia Zuchu, gombana mwenyewe, mimi huko sipo. Hilo ni jambo moja kwa moja ambalo limehisiwa na mashabiki na wanasema kwamba huu ni ujumbe moja kwa moja kwa Zuchu. Unajua ni jambo gani hasa ambalo limepelekea watu kuhisi kwamba Zuchu na Tanasha wana ugomvi? Ni baada tu ya Zuchu kuto like au kutoonesha furaha baada tu ya Nandy pamoja na Tanasha Donna kuonana. Hilo ni jambo ambalo watu wengi wakaanza kuhisi kwamba huenda Zuchu hakupenda Tanasha pamoja na Nandy kuonana. Lakini pia kama ambavyo unajua Tanasha alivyoondoka tu kwa Diamond Platnumz, Zuchu akabadili pale. Hivyo Zuchu anachukuliwa kama ni adui wa Tanasha Donna mpaka sasa hivi kutokana na vitu mbalimbali ambavyo anavifanya. Lakini pia hata siku moja Tanasha Donna hatujawahi kumuona akiimba wimbo wa Zuchu wala akicheza wimbo wa Zuchu. Hilo linamaanisha pure kabisa kwamba kuna kitu ambacho hakipo sawa kati ya Tanasha Donna pamoja na Zuchu. Unajua ni ngumu sana kuona mwanamke hajacheza hata siku moja nyimbo za Zuchu, inakuwa kama kuna kitu kinaendelea. Kwa mfano tumeona Wema Sepetu akicheza nyimbo za Zuchu na akienjoy kabisa, lakini pia si Wema peke yake.
Tumemwona Hamisa Mobetto mara kwa mara akicheza nyimbo za Zuchu, lakini hadi Zari tumemwona akicheza nyimbo za Zuchu, lakini kwa Tanasha Donna imekuwa ni kama ngumu hivi, na hii imepelekea sisi tuhisi kwamba huenda Tanasha pamoja na Zuchu hawapo sawa. Asante sana. Hapo chini naomba uweze kuniambia mawazo yako kuhusiana na ugomvi unahisiwa kwamba upo kwa sasa hivi kati ya Tanasha Donna pamoja na Zuchu. Unahisi kisa ni nini haswa, na unahisi ujumbe huu kweli unamhusu Zuchu? Hapo chini naomba uweze kuniambia na uweze uka comment lolote kuhusiana na Zuchu pamoja na Tido. Na asante sana mtangazaji, naitwa Hansi David Chidina. Hii hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari pamoja na story mbalimbali. Cha muhimu ni kusubscribe na kuminya alama kengele kwa habari mbalimbali. Asante sana na nikutakie siku njema.